Mr. Speaker, mimi naitwa Engineer Kevin. Mr. Speaker, leo nimeona maajabu kwa hii bunge yetu leo, na nimeshangaa kama wale competitor ambao tulikuwa tunaona at least wako karibu na sisi, ambaye inaitwa Linda Wananchi, wameanza kufukuza watu wao. Sasa kama mnafukuza watu wenyu, mtakuja compete Ruto namna gani? Saa hii nimesikia wanafukuza huyu mama Pauline Njoroge, na huyu mama umejua ni Democrat. Huyo mama unajua ni mtu ambaye akiingia mahali lazima apange, anajua kutafuta pesa. Vile alikuwa anatafuta pesa kwa Raila Amolo Odinga na anaiba. Tena alikuja kupanga Linda Wananchi, lakini hao Linda Wananchi wanataka kufukuza Pauline Njoroge. Mimi nataka niwaambie mfukuze hao kabisa. Sisi tuko ready kufukuze. Ya pili, Aisha Jumwa aliingia Linda Wananchi jana. Jana tu Aisha Jumwa alitusiwa vile yako shapeless, ati hana haja ya kukuja Linda Wananchi. Sasa mimi nataka niwaambie hamuna candidate. Nataka niwaambie Linda Wananchi, hamuna sera. Linda Wananchi, hamuna mali ya kuenda. Sasa kwa nini mnafukuza watu? Chukua watu tano Jacaranda, watu waingie Linda Wananchi. Ndio at least mkue wengi. So mkifukuza watu kila siku, mtaenda nani atakuja kupigia kura? Sifuna aliuliza Citizen vile ndugu yake anasema hapa Nuru Okanga. Na hao ni watu Linda Wananchi. Niliwaambia hapa Jacaranda. Hapa tu. Hao watu kuna mahali wanaenda, ulisikia leo. Wanaenda pikipiki rally, wanarushwa na tear gas, sijui inaingia kwa tairi ya pikipiki. So mimi nawaambia hapa my friend, hii mambo ya kwenda rally na pikipiki, kama huna pesa kwenda rally ama kura kujapanga kwenda rally, wachana nao, kaa kwako, lazima uende. Eh? Pikipiki utaoa nayo. Hiyo niliwaambia my friend, kujeni kwa serikali ambayo tunapangwa hapa, tunaenda na gari tu, mimi ikitoka ingine kwa gari. Yeah. Mali ambayo imejipanga, hata ukienda mara mbili pa year umejipanga. My friend, songa songa ndugu yangu. Mimi nakuhurumia, kuja kwa serikali. Nuru Okanga rafiki yangu, kuja kwa serikali. Wewe ni mtu ambaye uko na jina.
Serikali siwezi, wacha ikae.
Wewe ni mtu ambaye uko na order.
Wewe mwenyewe huna kazi na unaita kwa serikali.
So,
Order, members.
haya, unajua haiko sawa. Unajua watu wote si lazima waandike kazi. But mimi nataka nikwambie vile una survive mimi sijui, si ndio? But nataka niseme hapa. Mimi kitu najaribu kusema ni kuprotect maisha yako. Ukienda kwa rally yoyote ya Linda Wananchi ama serikali, vile sisi tunaenda ya serikali. Tumepewa magari, tunakutoka nayo hapa. Juzi tulipanga watu two term. Gari ilikuja Jacaranda hapa. Gari inaenda kuchukua pesa, unapewa. Hiyo ni two term, tumejipanga. Sisi tunatoka hapa na pikipiki mpaka Mombasa.
10 ni pesa.
Ukirudi umeparara, hauna kitu, pesa mfanya mpaka umeisha. So mimi nataka niwaambie hapa.
Tuangalie na yangu.
Mimi nataka niwaambie hapa.
Unasema uko na pesa. 10,000 ni pesa.
Mimi nataka niwaambie hapa.
Tuangalie.
Order, order Kipilero bwana.
Order, Evans, order, order, member.
Wacha niongee bwana.
Toa statement ya pesa yako, unasema uko na pesa. Toa statement ya pesa
Order.
Wacha niongee.
yako. Tumesema mko na pesa. Leta M-Pesa yako na yangu.
Sawa sawa.
Tumelipatiwa pesa, leta tu. Leta simu yangu.
Bwana, kwa pili tukae pale
Ah ah wewe.
Order, order.
hapo.
Wewe ni nani kwa hiyo?
Order,
Toa huku.
Ah ah,
order, Evans, order.
Mimi naongea.
leta tuangalie.
Ngoja ataleta speech.
Ah ah,
Haina shida.
Ngoja.
10,000 yenye mnipatia unanipigia kelele.
Ngoja. Ngoja withdraw.
Yetu tukae tutaongea.
Wao jana walipatia 10,000, hata kulipa deni
Order. Order.
Wewe next, wewe next.
mawashinda 10,000.
Order, member. Order, member.
Uli walo.
Order, member.
Haya, order, order.
Toa statement yako
So mimi nasema hivi.
Order.
tusitoe na yetu ya watu walinda mwananchi.
Evans, order, member.
Mimi nasema hivi,
Toa.
Order, member.
iko sawa.
Order, member.
Tuonyeshe.
Order.
Kama uko na pesa kunishinda nakupatia 2000 hapa watu
Evans.
Sawa, kaa tu kando.
wakiona. Kama uko na pesa kunishinda nakupatia 2000.
Na wewe uko nayo, wewe uko nayo, uko sawa.
Evans.
Unaweza kuharibu Linda Mwananchi hapa.
Uko sawa. Uko sawa, kaa tu kando.
Order. Members, order. Hiyo statement ya pesa withdraw.
Kwani yeye pesa kwa pesa?
No, order, member, withdraw.
Haya, order, oe. Mimi nasema hivi. Kila mtu which statement?
Order, member, withdraw that statement. Hii unajua imekuwa amesema hawana pesa na wako na pesa.
Sasa pesa inatoka wapi?
Sawa, sema tu withdraw tu hiyo.
Kuna mtu ameleta jina hapa.
Order, member, withdraw and continue.
Spika, iko sawa. Bwana, mnang'ang'ania pesa.
Order, haya sawa.
Pesa ngapi unaongelea?
Pesa ngapi?
Order, members.
So mimi nasema hivi, mimi nasema hivi my friend.
Hata shilingi ni pesa.
Order, members.
Kila mtu ajipange kivyake. Na mimi kama engineer nasemaga kila siku hapa. Siasa msiweke kwa roho. Siasa hutazaliwa na siasa. Kwanza siasa ukiweka kwa roho utakufa hivyo hivyo. Mkuwe na roho mzuri. Ukitusiwa, hata mimi nikitusiwa kila siku hapa nachekanga tu.
One minute.
Because najua siasa ni kitu ambacho kinitusi, haitakuja kwa roho yangu, haitashikia kwangu. Sina tena kwa hewa. Sio kama unajua huwezi siasa uko na roho ya chafu, wachana siasa. Enda uhubiri. Yeah, enda uhubiri. So mimi nasema hivi, ya mwisho, Mr. Speaker. Hii mambo ya Obado na hii mambo ya Sharon. Obado sasa hiyo ako hapa Kamiti. Industrial area. Mimi jana nilikuwa nimeenda kuona Obado. Kuona Obado. Obado serikali imeshaweka ndani. Na hiyo kesi ina already ishaisha.
Lakini
Kama anataka kuenda kwa appeal, aende appeal.
serikali onego
Lakini serikali ikisha kushika, my friend, yeye tunangoja after 21 days aende somewe ili jukumu yake ambayo atakuja kukaa kwa jela. Na mimi nataka niwaambie hapa, miaka kidogo itakuwa 1000. Obado itakuwa nayo ndani 1000. So mambo ya Obado, mambo yake iliisha. Hiyo msikuwe na wasiwasi. Obado ako ndani.
Na bado naweza
Kama anaenda kwa appeal,
Kama hata Yesu hakuishi 1000 years.
Order, members.
ataenda kwa appeal, na hiyo kwa appeal atakuwa ata appeal kama ako ndani. Hatutamwacha. Hatutamwacha. Ya pili, Mr. Speaker, ya mwisho, nataka second start. Hii mambo ya Sharon.
Mdomo ni ngumu.
Mimi nataka niseme hapa. Hii mambo ya Sharon, Mama Sharon, mimi nataka nikwambie. Mtoto yako alikufa. Hii baba ya Sharon. Baba ya nani? Huyu alikufa wa nani? Hapa tunajua. Mtoto yako alikufa akawawa. Sisi kama wananchi, bunge la wananchi tulikusaidia kupiga debe. Mimi nataka niseme hapa, Mr. Speaker. Wacha koti afanye kazi yake. Wacha mambo ya kuapologize na already ulikuwa unalia kwa kamera. Wewe ni baba ambao ulizaa. Wacha kupenda pesa sana. Ngoja koti iamue. Ikishaamua, sisi kama wananchi tutaamua. So mimi nataka niseme hivi, mambo ya kupiga kelele tuachane nayo. Thank you very much.